Mimi naitwa Juma Simba Gaddafi, nilikuwa katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Dar es Salaam vipindi viwili, lakini baadaye nikateuliwa kuwa katibu wa chama wa wilaya ya Longido Arusha, na baadaye umri umefika nimestaafu kwa mujibu wa taratibu zetu na sheria. Kwa sasa hivi nimekuja kama mwanachama, kama kada katika uchaguzi mdogo wa marudio kwenye kata ya Mbagala Kuu. Na kinachofanyika hapa, uzinduzi ulifanyika jana, na mgombea wetu ni Maanyu Juma Maanyu. Kiuhalisia uchaguzi ulifanyika mwaka 2020 na tayari wana Mbagala Kuu walitupa ridhaa na wakatupa dhamana, akachaguliwa marehemu Abubakar. Kwa hiyo sasa tunachofanya kama ni format, kwa sababu ukiangalia halmashauri kuu, halmashauri manispaa yote ya Chama cha Mapinduzi, kwenye viti wa serikali za mitaa wote ni CCM, wabunge wote CCM, na wanambagala hata wenyewe, kwa sababu wanasubiri tu tarehe 18 wapige kura za vishindo, na tunatumia demokrasia pana ili kila chama kije tukaangalie kwenye box. Na mimi nataka nikuambie kwamba kitakuwa kipigo kikubwa, na hata siku nyingine wakisikia uchaguzi mdogo vyama vya upinzani vitakuwa havijitokezi. Tumejipanga vizuri, tumejipanga nje, vikao vya ndani, vikao vya hamasa. Kwa hiyo wana CCM wako tayari kwa ajili ya kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Tunajivunia na tunajivunia kubwa, wananchi wameanza kuwa na faraja zaidi baada ya marehemu rais wetu mpendwa Rais Magufuli kutangulia mbele ya haki, lakini kilichofuata amekuja mama. Na unaona mkutano ukiulinganisha una mkutano mwaka jana wa mwaka 2020, kina mama sasa hivi angalia walivyojaa, na kila mtu kila anasema tunataka tumuenzi Mama Samia, tunataka tushinde, tunataka tufanyaje. Kwa sisi safari tutashinda kwa kiwango kikubwa, na nategemea kwamba kura zitakazopigwa zitakuwa nyingi kuliko za 2020. Hilo ndio langu kubwa kabisa. Kwetu hatuna shaka CCM itaendelea kushinda na Mbagala Kuu itaendelea kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ndio kubwa hilo, wala hatuna shaka katika hilo.
Naitwa Maanya Juma Maanya, mgombea wa diwani kata ya Mbagala Kuu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na kushukuru chama changu kwa heshima hiyo walionipa kwa kuniteua kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Mbagala Kuu. Kubwa ni kwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa haraka na kwa vitendo. Zaidi ni kuwatumikia wana Mbagala Kuu. Mimi nimejipanga katika maeneo tofauti. Kuna eneo la afya, kuhakikisha nasimamia utoaji wa afya, kufuatilia huduma zinazotolewa katika vituo hivi. Lakini kingine kwenye eneo la elimu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu katika kata ya Mbagala Kuu. Lakini zaidi ni kwenda kusimamia ubora wa elimu inayotolewa katika eneo hili. Lakini zaidi natamani kwenda kuongeza ufaulu katika shule zetu za msingi na sekondari ndani ya kata. Nitaweza kuhakikisha ninasimamia kwa kushirikiana na bodi za shule na kuongeza motisha kwa walimu na wanafunzi. Tutaongeza mashindano mbalimbali ndani ya kata ya Mbagala Kuu katika eneo la elimu. Lakini pia kuna eneo lingine muhimu sana kwenye eneo la michezo, kuweka hamasa katika michezo, kuanzisha Diwani Cup, lakini pia kuweza kuhamasisha sanaa nyingine zikiwemo ngoma, mashairi, ngonjera na michezo mingine ya kiutamaduni iweze kufanyika ndani ya kata hii ya Mbagala Kuu. Tutaweza kuwa na mashindano mbalimbali ili fursa zilizopo kwenye eneo hilo ziweze kuonekana kwenye kata yetu. Lakini kwenye uchumi ni eneo la msingi sana ambalo hili nalo ndio linaweza likapima maendeleo ya kata. Kwa hiyo kwenye eneo hili nitahakikisha nina vikundi vyote vilivyopo ndani ya kata hii vinasajiliwa kwa mujibu wa taratibu, na Zinazidi vikundi vyote. Kwa hiyo mimi kama diwani nitakuwa msimamizi na kuhakikisha ninatoa hamasa na kuwasaidia pale ambapo hivi vikundi vitahitaji. Na mimi niseme tu nimejiandaa kwa ajili ya kuwatumikia wana Mbagala Kuu, kuwatumikia kama kijana wao ambaye wamenilea, na ninaamini kabisa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi yote haya yataenda kutekelezwa kulingana na maelekezo kwa viongozi wetu wa ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, na ninaamini hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatamani sisi vijana viongozi tulioko ngazi hizi za chini tunatekeleza ilani hii kwa vitendo kabisa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tuko hapa kwa ajili ya kumnadi mgombea wetu, mgombea wa udiwani wa kata ya Mbagala Kuu ambaye anaitwa Juma Mahanya. Tuko hapa kwa ajili ya kutafuta kura zake ili tuweze kufanikisha mgombea wetu. Tutahakikisha tumepiga kura kwa kishindo, apate kura nyingi kwa kishindo, kwa sababu yeye ni mgombea wetu wa udiwani kata ya Mbagala Kuu bila kujali itikadi yoyote. CCM oye!
Kwa majina naitwa Ana Milinga Shija, diwani wa viti maalum kwa kutokea kata hii ya Mbagala Kuu. Kama unavyofahamu, kata yetu ilipoteza mheshimiwa diwani aliyekuwepo, na sasa hivi tumeingia katika mchakato wa chama, tumeumaliza. Sasa tuko kwenye mchakato wa nje kwa ajili ya kusimika diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kama diwani wa viti maalum namhakikishia kabisa mheshimiwa diwani kupitia wamama, inaijua kwamba wamama ndio jeshi kubwa, ndio wapiga kura. Nitahakikisha wamama wote tunawahamasisha siku ya kupiga kura watoke waende kumpigia kura kwa Chama cha Mapinduzi. Awe wa Chama cha Mapinduzi mama, awe wa chama kingine, tutaenda kumwelimisha kwa nini tunataka amchague diwani kutoka Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Samahani mwenyekiti, mheshimiwa diwani, kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya wananchi wa kata Mbagala Kuu kwamba hizi huduma za vikoba zina kidogo changamoto, labda wategemee nini sasa kutokana na ushindi mpya wa chama ambao unaenda kupata hivi karibuni ndani ya kata?
Mimi nawahakikishia kwamba wananchi wa chama cha wananchi wa kata ya Mbagala Kuu, mimi kama diwani wa viti maalum kwa kushirikiana na diwani wangu wa kata ambaye ni mwalimu, ni mwelewa, tutahakikisha kwamba hizo changamoto hasa.